Uhali gani msikilizaji wa Radio Free Africa, na bila shaka matumaini yangu ni kwamba ubuheri wa afya. Kama wewe ambaye hivi sasa hauko sawa sawa, basi sisi tunazidi kukuombea hapa uweze kuimarika na kurejea katika ujenzi wa taifa. Wewe ambaye hivi sasa uko nyumbani ama uko safarini, kuna wengine pia hata siku hii ya Jumapili wanajishughulisha na shughuli za namna moja ama nyingine za kuweza kupata riziki. Kuna wengine hivi sasa wanajiandaa kwenda katika nyumba za ibada na kuna wengine ambao hivi sasa wamesharejea. Wewe ambaye hivi sasa umeungana nami kupitia hapa Radio Free Africa, hii ni Sitosahau. Bado tunaendelea na simulizi ya ndugu yetu Lwanda Magere. Tumekufahamisha kwa nini alijiita Lwanda Magere kwenye simulizi hii, lakini kuna mengi ambayo tumepata kuyasikia hapa Jumapili iliyopita. Basi tunaye tena leo hii tufahamu nini ambacho kiliendelea. Nyumba ilijaa maji tulipoishia Jumapili iliyopita, lakini maji hayapenyi hata mlangoni kutoka nje. Na yeye wakati huo akijiandaa kwenda shule, huku akiacha ndugu zake kwa maana dada zake wakiteka maji ndani yaliyojaa ndani ya nyumba na kuyatoa nje. Tunaendelea kutoka pale ambapo tulishia Jumapili iliyopita. Mimi ni Michael Noel, karibu tena Lwanda Magere.
Asante ndugu kaka Noeli. Ya kwanza niwasalimie ndugu wasikilizaji wanaotusikiliza kupitia kipindi hiki. Niwaambie tu wanaoelekea kwenye ibada, Mungu awasaidie sana na wamwabudu kwa kweli na roho. Ya kwa sababu watu wamekuwa wakimwabudu Mungu juu juu. Kwa sababu hata mambo nayopitia baadaye nitakuja kusema ni kwa nini. Ya kuna mambo mengi yalitokea, kuna mambo mengi niliyafanya, ni kwa sababu tu watu hawakuwa na imani na Mungu anayemwabudu. Lakini kama wangekuwa wanamwabudu Mungu wa mbinguni wa kweli, yasingewapata ambayo baadaye nitakuja kuyasimulia,
Yale ambayo yalikupata wewe.
ambayo yalinipata mimi, ndugu mtangazaji.
Kwa sasa hivi wewe ni mtumishi.
Mi kwa sasa hivi ninamwamini Mungu, sio mtumishi, lakini ninamwamini Mungu kwa kweli, kwa sababu kuna mambo ambayo yalifanyika ya kutisha ambayo niliyafanya mimi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa hivyo, na kuna wengi nilikutana nao na kuna wengi niliwaona ambao walikuwa wamwabudu Mungu. Kwa wakati ule nilivyokuwa nikifanya, kama kweli walikuwa wanamwabudu Mungu yasingewapata. Lakini ni kwa sababu walikuwa wamwabudu Mungu, walikuwa wanamwabudu Mungu lakini bado wana mambo yao mengine ya kidunia. Basi mimi niliwashughulikia kama kawaida. Ndio.
Kutoka pale sasa tulipoishia, nyumba ilijaa maji. Mwisho wa siku mambo yakawaje?
Niliondoka nikaenda shule kwa asubuhi hiyo alfajiri, nikawaacha dada zangu na yule mama mdogo wanatoa yale maji. Nilikuwa nimeenda shule. Nilipofika shule kuna rafiki yangu mmoja, yani rafiki yangu mmoja, sijajua bwana sasa hivi atakuwa wapi kwa sababu ni muda mrefu sijaonana naye. Aidha kama atakuwa mzima au basi atakuwa si mzima. Sijawahi kuonana naye, ni muda mrefu. Katika tunapiga piga story pale, kwa sababu kipindi kile shule tulikuwa tunasimuliana story labda za video ambavyo tulikuwa tumeangalia kwa weekend, au tunasimuliana tu simulizi nyingine nyingine za uongo na kweli pale. Basi jamaa katika kuongea naye nikamueleza hilo tukio ambalo limetokea jana usiku. Kwa sababu jamaa pia alikuwa anakuja pale nyumbani kunitembelea kama rafiki. Yeye mwenyewe alishangaa, lakini pia akaniambia mama yake kuna siku moja alimwambia kwamba haya mambo ya washirikina au wachawi yapo. Tena akaniambia, nakumbuka jamaa aliniambia, yani mwanangu wewe, mimi ngoja nikwambie kitu, yani ukiwa pale kwenu, ukiwa labda umelala chumbani, ukaona labda pazia linanyanyuka, yani unaona kama ni upepo unapuliza lile pazia, lakini wakati huo upepo haupo. Yani jua hapo ndani kwenu hapo mchawi anaingia, yani mwanga anaingia ndani. Kwa inabidi uwe makini sana yani. Kwa basi tukapiga piga pale story na jamaa. Basi hiyo jioni imefika, tumetawanyika kutoka shule, mimi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakuta pale kuna vijana wawili ambao nilikuwa nawafahamu. Walikuwa tu maeneo pale jirani, majirani tu. Wale vijana nilikuta wanasaidia bado kutoa maji. Kwa hiyo fikiria ndugu mtangazaji, toka asubuhi mpaka hiyo jioni nimerudi nyumbani muda wa saa 9 nakuta bado wanatoa yale maji ndani ya nyumba, hayajaisha. Kwa hiyo bahati nzuri saidia, ilipofika mida kama ya saa 11 hivi, yale maji yakawa sasa yameisha ndani nyumba nzima. Dada wamefanya pale usafi na mimi pia nilikuwa nimesaidia, wamefanya pale usafi. Ilikuwa ni jambo la kushangaza. Nakumbuka mpaka mama mdogo alimpigia simu akamwambia mama, ilikuwa ni jambo sio la kawaida. Ilikuwa ni jambo la kushangaza.
Labda nikuulize swali moja tu ambalo nilisahau kukuuliza. Huyu dada wa kazi ambaye mwanzoni mlimtimua, ambaye yeye hakuwa binadamu wa kawaida, mlijaribu hata kumuuliza baba yenu kwamba alimtoa wapi ama ilikuwaje hata akakutana naye na kumleta nyumbani kama dada wa kazi?
Ili nitakuja kuliongea ndugu mtangazaji mbele, kuna kisa ambacho kilimfanya baba asimulie namna alivyomtoa na alivyompata. Kwa hiyo tuendelee tu mbele, utakuja kuelewa ilikuwaje baba akamleta pale. Basi
Mamako mdogo akampigia mamako mzazi kumweleza hali ilivyo sasa.
ya mama mdogo akampigia mama kama ameeleza pale hali ilivyo pale nyumbani tuliokuwa tumekutana nayo. Mama akashangaa sana. Lakini mama alituambia kwamba muombeni, zidisheni tu maombi, Mungu atawasaidia, wala msijali. Mimi naamini tu, ngoja nifanye kazi zangu, nitawahi kurudi. Kama nilivyosema mwanzo, mama alikuwa akitoka inamchukua miezi 3 mpaka 4 hajarejea nyumbani kutokana na shughuli alizokuwa anafanya kule. Kwa hiyo kama tuko tuna shida ya pesa, tulikuwa tunamfuata tule mama Bona anatupatia pesa. Siku hiyo ndugu mtangazaji ikawa imepita kwa staili hiyo. Sasa kuna siku moja tukiwa nje pale, tukiwa nje, mimi nikiwa nje, dada zangu pia wakiwa nje na mama mdogo, kila mtu alikuwa anaendelea na shughuli zake tukiwa nje kule. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni weekend. Siku hiyo nilikuwa sijaenda shule, ilikuwa ni weekend. Niko pale nyumbani, tulianza kusikia kelele ndani kule. Kelele zinapiga kwa nguvu, na aliyekuwa anatoa kelele ni yule dadangu anayemfuata mimi. Analia kweli yani. Ikabidi sasa tutoke mbio kutoka nje, tukakimbilia ndani. Kufika ndani tukamkuta dada amejifungia mlango, ameloki na ufunguo. Ikabidi dada sasa aanze kumgongea. Akawa dada mkubwa anamgongea, anamuita jina lake, anamwambia fungua mlango. Basi kusikia ni sauti zetu, akawa amefungua ule mlango. Akawa anashangaa. Yaani mtu kama analia, anashangaa. Sasa dada akamuuliza, kuna nini? Umepata nini? Mbona unalia wewe? Nini kimekupata? Yule dada akawa anasimulia sasa, anasema alikuwa ndani, akawa ameenda bafuni kuoga. Anasema alivyoenda bafuni kuoga, kwa sababu ndugu mtangazaji, kama hapo mwanzo nilisema, kipindi yule dada yupo tulikuwa tunaogea sabuni yake ile yenye marashi.
Wakati yule dada wa kazi sasa.
Wakati yule dada wa kazi yupo, tulikuwa tunaogea ile sabuni yake alikuwa anatupatia yeye. Sasa dada anasema nilipoingia bafuni kwenda kuoga, nimeona kama mtu kipindi niko bafuni sasa naoga, kwa sababu ile bafu letu ilikuwa ni yale mabomba ya juu wanaita shower. Kipindi sasa nimeoga vizuri, nimejipaka sabuni yangu naoga, nilisikia kama mtu ananishika. Sasa anasema mimi ni kama nikasema kama ni nani au ni kama sijasikia vizuri. Sasa dada anasema nikageuka nyuma sikumuona mtu. Ikabidi mimi niendelee kuoga, nikaanza kujisugua vizuri. Sasa anasema nilipochukua tena sabuni nikaipaka kichwani ili nioge. Haikuwa sabuni ya dada, ilikuwa ni sabuni tu ya kawaida, kwa sababu dada aliondoka na sabuni yake. Dada anasema alisikia kabisa kuna mtu anamshika kabisa bafuni, anamsugua mgongoni, yani kama vile mtu anamuosha mtoto. Kwa hiyo dada kusikia vile ikabidi sasa apige kelele, ndo akafungua mlango wa bafuni akaanza kukimbia.
Lakini huyo mtu alikuwa anamsugua mgongoni hamuoni.
Hamuoni. Ilikuwa ni
Alikuwa ni mkono wa kiume wa kike ama hajasema?
hajasema ni mkono gani, alisema tu kwamba nilikuwa nimeshikwa, nasikia nimeshikwa lakini kama nasuguliwa. Kwa hiyo ikabidi sasa akimbie chumbani. Ina maana amekimbia chumbani huku akawa ameacha taulo, ina maana alikuwa uchi. Kwa alivyokimbia chumbani kule akawa amejifunga kanga. Kwa hiyo mpaka sisi tunafika pale, mimi nilimkuta akiwa bado na maji, ina maana maji na sabuni bado hazijaisha. Ina maana ni muda huo alikuwa ametoka bafuni. Basi ndo akawa ametusimulia vile. Tukaona kama ni hali kidogo ya kutisha. Sasa tukasema hii ni nini? Ikabidi baadaye sasa ibidi tu arudi kuoga kwa sababu hakuwa na namna. Kwa sababu wote tulikuwa ndani sasa ili uoga pia umtoke. Akawa ameingia bafuni amemaliza kuoga, akawa amerudi ndani. Sasa kuna muda tukiwa mle ndani tukaanza kusikia kwato za watu wanatembea. Ndugu mtangazaji, nadhani kwa kama ulishafika sehemu ukakuta watu wametulia, mmetulia kabisa, labda mkiwa kwenye kikao, alafu labda kuna dada anakuja amevaa viatu virefu au anaviita skuna, akiwa anatembea, ile hali nafikiri unaelewa, viatu vina ka ka ka, ndio vile viatu kwa tunavisikia
Ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba.
Na halafu sasa haikuwa vilikuwa ni viatu vingi, havikuwa vya mtu mmoja. Yaani vilikuwa ni sauti.
Yaani vishindo vya watu zaidi ya mmoja, kwa maana vile viatu virefu vilikuwa vinagonga gonga
Yes, vilikuwa ni vishindo vya watu wengi. Sasa ile hali tukakimbilia kule chumbani. Mimi pia nikakimbilia chumbani kule alikokuwa yule dada yangu ambaye ametoka kuoga muda si mrefu. Wote tukajazana mle, kila mtu anaogopa. Sasa vile vishindo tukaanza kuvisikia vinakuja sasa huku ndani. Yaani vinatoka kama kule bafuni, vinakuja sasa huku ndani. Kwa chumbani.
chumbani.
Kwa. Na safari sasa vikaanza kutembea kwa madaa. Yaani kama vile mwanamke anayetembea kwa madaa. Ile hali ikazidi. Ile hali ikazidi. Kiukweli ndugu mtangazaji, nisikutanie, kila mtu mle ndani alikuwa amechanganyikiwa. Mamangu mdogo na dada zangu wote walikimbilia uvunguni. Mimi kwa sababu mle ile nyumba ilivyokuwa imejengwa, kulikuwa kuna yale makabati ya kwenye ukutani yale ambayo yamejengwa ukutani yale. Mimi niliingia kwenye kabati. Kuna kabati ambalo lilikuwepo ambalo lilikuwa ni kubwa tu, nikichuchumana na nafasi ya kukaa ilikuwa inapatikana. Kwa hiyo nikaingia mle chumbani kwenye kabati, nikawa nimejifungia ule mlango wa kabati. Kila mtu amechanganyikiwa, haelewi sasa mwingine akakimbilia wapi, mwenzake akakimbilia wapi.
Na hii ilikuwa mchana ama usiku?
Ilikuwa ni mchana, ni mchana kabisa, mchana, kwa sababu hata dada ameenda kuoga ilikuwa ni mchana. Basi vile vishindo tukawa tunavisikia vinakuja, vinakuja kama watu wengi wanatembea. Baadaye walipofika pale mlangoni sasa hatukuwasikia. Zile sauti zilipotea ghafla. Basi kila mtu akakaa mle ndani, mimi nikakaa mle ndani, dada zangu nao wakakaa mle ndani, kwa sababu hiyo mimi kipindi kile bado nilikuwa bado na akili fulani za kitoto. Ilikuwa inafikia sehemu naogopa, nikiona ndugu zangu kama nao wanaogopa, kwa sababu naona ni wakubwa, kama hao wakubwa wanaogopa mimi nifanye nini? Kwa hiyo nilivyokaa mle ndani kama dakika 10 hivi kwenye kabati, nikafungua kabati. Nikafungua lile kabati, nikaa nimetoka, nikalirudishia ule mlango. Baadaye sasa nikakuta dada zangu na mama mdogo akiwa chini ya uvungu. Nikamwambia, nyie mbona mmejificha chini ya uvungu? Ikabidi sasa watoke. Wanashangaa. Sasa tunaulizana maswali, hiki ni nini? Hii hali mbona imekuwa hivi? Hiki ni nini kimetutokea? Basi siku ile dada yangu mkubwa, kwa sababu ni mtu wa maombi, alipiga pale maombi, tukapiga piga pale maombi, akasema msijali, twendeni tulale. Mimi nikarudi chumbani kwangu kulala kama kawaida, na wao pia mamdogo na huyu dada yangu mwingine ambaye mimi nilikuwa namfuatia, yeye akalala mle kwenye kile chumba. Dada yangu yeye kuna chumba chake, yeye akaenda kulala kwenye chumba chake yule mkubwa. Ile hali kwa siku ile, ndugu mtangazaji, ikapotea kwa staili hiyo. Sasa nakumbuka ulipita muda, sio siku hiyo, ulipita muda. Siku moja nakumbuka ilikuwa usiku sasa. Usiku huo mimi nikiwa, maana usiku nilikuwa na japo nilikuwa mkorofi lakini nilikuwa na utaratibu wa kujisomea somea. Basi usiku huo nilikuwa najisomea pale, nilikuwa usiku nasoma. Nimemaliza kusoma na kile chumba changu, kitanda nilichokuwa nalala mimi nilikuwa nachomeka neti, alafu ile neti nilikuwa naizungushia kama mapazi, yani nilikuwa nazungushia kama mashuka. Sikumbuki ile hali, nilikuwa napenda tu, yani nilikuwa napenda tu kulala vile, yani nilikuwa naona kama napenda tu kulala vile. Basi asubuhi, usiku huo sasa nimemaliza kusoma, dada zangu hao walikuwa wameenda kulala, maana ilikuwa usiku kidogo. Nilipomaliza kusoma nikapanda kitandani, nikapanda tu, nikaenda nikazima taa, nikapanda kitandani kwenda kulala. Nimeingia kulala kama dakika 10, ile taa ikawashwa. Taa nilikuwa nimeizima ikawashwa. Nikashtuka, nikasema hiki ni nini? Mbona nimetoka kuzima taa muda si mrefu au sikuzima? Kwa sababu kama usingizi ulianza kunichukua. Nikaamka, nikaenda nikawasha tena, nikazima ile taa kwa sababu ilikuwa imewashwa. Nikazima, nikarudi zangu tena kulala. Nilivyorudi tena kulala, ile taa ikawashwa tena. Ile taa ilivyowashwa, nikashangaa. Hiki ni nini? Au labda kutoka kuna tatizo la umeme? Shida ni nini? Basi nikarudi zangu tena, nikaizima, nikarudi kulala. Sasa safari hii nilipoizima nikarudi kulala, nikawa kama nimepitiwa kidogo na usingizi, kwa sababu nililala katikati ya kitanda. Ndugu mtangazaji, nilikuja kushtuka nimesukumwa na mtu, nataka kuanguka kutoka kwenye kitanda. Nilipotaka kuanguka kutoka kwenye kitanda, kwa sababu pale pembeni ya kile kitanda kulikuwa kama kuna meza ambayo nilikuwa naweka vitabu vyangu na mambo na nini nyingine nasoma.
Nilienda nikaweka mguu chini, nikajishika kwenye ile meza ili nisianguke. Ukitaka kuangalia hata hiki kidole kimepinda, sio kama hiki. Unaona ikifanya hivi.
Hiki kidole cha mwisho
Ehe, hiki cha mwisho. Unaona sio kama hiki. Hiki nikifanya hivi kinakaa. Hiki mpaka nikilazimishe sana, lakini nikifanya hivi hiki unaona kimekaa vizuri, hiki hakijakaa. Sasa ile meza nilivyoishika hiki kidole kiliteguka. Kwa hiyo kilivyoteguka toka siku hiyo hakijakaa sawa mpaka leo ninavyoongea na wewe. Basi nikasema sasa hiki ni nini? Baadaye nikaenda nikawasha taa kwa sababu nilikuwa nimezima, ilikuwa ni giza, wa kuwasha tena ile taa. Kuna maneno pale nilitamka nikasema, hivi nyinyi ni kina nani na mnafanya nini? Mnataka nini? Kwa sababu sasa ni uoga ulinitoka, nikaingia hali ya ujasiri. Sikuweza tena kulala mle chumbani, ndugu mtangazaji, nikatoka. Nilienda nikamgongea dada yangu mkubwa chumba. Nilipomgongea chumba akawa ameamka. Kwa hiyo nikamueleza hali namna ilivyokuwa, nilivyokuwa humo kwa muda mchache niliokuwa humo chumbani niliopitia. Dada akaniambia haina shida, funga chumba. Kwa hiyo nikafunga kile chumba, nikaenda nikamgongea kule, akaniambia njoo. Nikaenda nikamgongea kule mama mdogo. Nilivyomgongea mama mdogo, kwa sababu wao mle ndani kwa kuna vile vitanda nilivyokueleza double decker. Basi nikaenda nikalala kwenye kitanda kingine ambacho walikuwa make dada alikuwa analala kitanda cha juu, mama mdogo analala kitanda cha chini. Sasa kuna kitanda kimoja ambacho kilikuwa hakina mtu. Kwa hiyo nikapanda tu kile kitanda kwa juu, mimi nikalala kwa juu. Nilipolala kwa juu kweli siku hiyo pakawa pamekucha, nilikuwa nimeenda shule kama kawaida, hakukuwa kuna tatizo. Hakukuwa kuna tatizo lolote. Maisha yakaendelea, ndugu mtangazaji. Maisha yaliendelea pale. Baba kwa sababu alikuwa anaelewa hiyo hali toka siku maana toka mama amemrudisha yule dada shule Singida, baba hakuwahi kurudi. Basi na nakumbuka na mama pia kwa kuna kipindi fulani akawa amerudi mama. Sasa baada ya mama kurudi, baba naye akawa amerudi pale nyumbani. Sasa baba alivyorudi pale nyumbani na mama mdogo yeye kwa ile situation, nakumbuka mama mdogo alisema hii hali sio ya kawaida. Hapa hii hali sio ya kawaida. Kwanza sijawahi kukutana na hii hali. Kwanza hata mama mdogo alituuliza hivi, hii hali ndo mara ya kwanza au mmewahi kukutana nayo? Dada alimwambia hii, yani tena wewe ulivyokuja ndo kama yameongezeka. Hapo nyuma hayakuwa hivi unavyoyaona. Basi mama alivyofika, mama mdogo akasema sawa, mimi ngoja niende nyumbani nikaangalie na mimi mambo yangu kwa sababu pia nimekaa tu hapa na nini. Basi mama mdogo akawa ameondoka. Kwa pale nyumbani baba akawa amekuja kama likizo fulani hivi, akawa amefika pale. Nakumbuka siku moja baba akamwaga pale mama, anaondoka kwenda sehemu moja inaitwa Utegi. Utegi kule ni Shirati, ambapo leo nafikiri iko wilaya ya Rorya. Kipindi kile miaka hiyo ilikuwa ni Tarime kabla haijatengwa kuwa wilaya. Ilikuwa ni sehemu ya Tarime ilikuwa ni sehemu ya wilaya ya Tarime vijijini, ya vijiji vya Tarime. Basi mzee akawa amemwambia pale mama, mimi naelekea Utegi, kuna rafiki yangu naenda kumuona kule. Nadhani nitachukua siku kama tatu hivi nitarudi. Kwa hiyo nadhani na nikitoka kule na itapaswa nirudi kazini. Basi mzee akawa ametoka ameelekea kule Utegi huko Shirati, amekaa kule, hatukujua kilichompeleka kwa sababu hata mama pia alikuwa anauliza, kwa sababu mama yangu mimi nakumbuka kwanza alikuwa anampenda sana mzee. Ilikuwa yani ugomvi wao mkubwa ilikuwa ni ugomvi wa wivu tu, huu wa wivu wa
kawaida ambao unafahamika kwa mke na mume.
wazazi wa kawaida tu, wa wivu wa kimapenzi. Mamangu alikuwa anampenda sana mzee. Sasa alivyoondoka siku ya kwanza mzee ameenda, kwa sababu hakusema anaenda wapi. Yeye alisema tu naenda huko Utegi kwa kumuona rafiki yangu, ila hakusema anaenda kufanya nini. Sasa mama amekaa siku ya kwanza ameenda, siku ya pili sasa mama akasema mbona anipigie simu na sio kawaida yake, kwa sababu lazima ampigie simu atujuliane hali na nini. Kweli mzee ameenda kule siku hiyo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akawa amerudi. Alivyorudi pale sasa akawa amejiandaa aende wapi? Arudi kazini Dar es Salaam. Sasa kipindi hicho anafanya kazi Dar es Salaam. Kwa kuwa pale Tarime magari yale mawakala wa kukata tiketi wale magari walikuwa wanapitia Nairobi, Takrim na Taufiki hawakuwepo. Ina maana ulikuwa ukitaka kukata tiketi ni lazima uende Musoma. Ukate tiketi either upandie Musoma au rudi Tarime uyasubiri. Basi mzee siku hiyo akawa kweli ameondoka, akawa ameenda amekata tiketi Musoma, Akarudi ya kutaka kupandia Musoma, akawa amerudi kupandia pale Tarime. Asubuhi ilipofika siku amekata tiketi, dadangu alimsindikiza kwenda mpaka stendi. Amefika kweli, gari likafanya nini? Gari likaondoka. Sisi hatuelewi kilichokuwa kimempeleka Utegi huko Shirati ni nini, hatujui. Basi nakumbuka kuna shangazi yangu huyo wa Mwanza, kuna shangazi yangu mmoja anakaa Mwanza. Alimpigia mama kama mwambia mama kwamba msifanye mzaa. Kwa hiyo hali mnayosema nyinyi inaonekana kabisa hapo kutakuwa kuna matatizo. Kwa nini msitafute mtaalamu akaja akawasaidieni? Tafuteni mtaalamu, msikae hivi hivi. Unaona? Basi mama akawa bana, nakumbuka amemtafuta mtaalamu. Aliongea na mama mdogo, mama mdogo akamwambia kuna mtaalamu mmoja anamfahamu, hebu ngoja nitamleta. Yule mtaalamu bana akaja pale, mganga wa jadi akaja mpaka pale nyumbani.
Mganga wa jadi
Nakumbuka sasa hapo hapo bomani napokuambia ndugu mtangazaji, ni maeneo fulani ambapo walikuwa wanakaa vigogo. Yani ni watu wanakaa watu wenye uwezo wao. Ile nyumba kipindi kile, kwa sababu mzee wangu alikuwa na uwezo, ile nyumba alinunuaga kipindi hicho kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa bado mdogo, kipindi hicho mama anavyosema ile nyumba wao walinunua, hawakujenga. Kwa hiyo walinunua tu ikiwa imejengwa, wakawa wamelipa hiyo pesa kipindi hicho. Basi huyo mtaalamu bana akawa amefika. Huyo mtaalamu bana alipokuwa amefika hapo nyumbani, nakumbuka huyo mtaalamu alipokuwa amefika hapo nyumbani akaanza kupiga ramli zake. Akaanza kupiga pale ramli. Akapiga pale ramli kweli. Ramli, ramli, akapiga pale ramli, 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 ramli. Baadaye akasema kwamba umo ndani sasa kwamba kuna vitu ambavyo yule dada Ashura aliviacha kama mikufu. Akasema kuna mkufu fulani ambao yeye ameuona huko mle kwenye kile chumba alichokuwa analala dada Ashura, kauacha. Sisi hatuwezi kuuona kwa sababu hatuna uwezo wa kuuona, ila yeye anauona. Akasema zile mali alizoziacha Ashura ndio zinazotuletea shida, na anakuja pale kuchukua mali zake. Unaona bwana? Basi sasa mama akamwambia inabidi sasa ufanye hizi mali zitoke kwa sababu sisi pia tunasumbuliwa. Unaona? Akasema msiwe na taabu, hizo mali zitatoka. Pia akasema kuna mali nyingine ambazo mimi hapa naziona ni nguo. Hizi nguo inapaswa zichomwe. Sasa dada akamwambia hizo nguo sawa, hizo nguo ni zile pajama ambazo tulienda kununua kule, ni zile pajama ambazo tulifuata kule mnadani kwenye soko, akawa ametuambia kwamba wazazi wake wangekuja ilipaswa tuzivae. Kwa mganga akasema zipo, tukamwambia ndio. Akasema leteni zichomwe, ziteketezwe hapa kwa sababu pia ni mali yake na anakuja hapa kwa sababu hiyo. Tukafika pale kweli mganga akachukua zile nguo, wakaenda wakafanya nini? Wakawa wamezichoma. Basi sasa nakumbuka siku hiyo walipokuwa akifanya yale manyanga, kumbe bana Ashura
yupo ndani anawaangalia.
yupo ndani anawaangalia. Basi ilipofika, kwa sababu ilikuwa usiku, ilipofika kama mida fulani hivi, mida ya ambapo sasa yule jamaa anapiga manyanga yake kweli hapo, anapiga, si unajua yale manyanga ya waganga, anapiga manyanga, anapiga manyanga, anapiga manyanga, yamechanganya.
Amechanganya.
Yule Ashura alitokea pale. Dada Ashura alivyotokea pale, akamwambia mama, alimwambia, nakumbuka alimwambia hivi mama kwamba wewe unadhani ulitaka kunipoteza, sio? Mama akamuuliza kwa nini mwanangu? Akasema ulitaka kunipoteza kwa sababu kitendo cha kufika ukaniacha Singida au tukwenda mpaka nyumbani ilikuwa ni wewe kunipoteza. Na mzee hakunichukua hapo, alinichukua nyumbani. Sasa wewe kwa nini ulifika ukaniacha stendi? Akasema na wewe nilikuwa nakuheshimu muda mrefu sana, ila sasa naona unataka kunipanda kichwani. Ametoka live hapo ndugu mtangazaji, live. Sasa ndio nikakumbuka ile kauli yake aliyosema kwamba nitarudi. Ndio nikaikumbuka hapo sasa. Ndio nikajua kumbe alivyosema atarudi ndio karudi sasa kwa staili hii.